Hi, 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 hi. Hey, hey. Hey. Hey, yeah. I am just loving. I'm just loving how people cause tension. Eh? Yani watu wana cause tension. Alafu, unajua, kwa hii nini channel yangu, either nikufungue macho ama nikufunge macho. Na mi niliwaambia, when I'm doing what I'm doing, ni kama wewe, si unaendaga una comment, na wakati una comment kuna vile una comment na unapeana maoni yako. Na mimi kama MK, wakati ninasema kwa hii channel yangu, by the way, I'm creating content, yes. And of course, pia wakati ninaweza nikayasema maneno mengi kwa umoja kuliko vile wewe unaweza ukacomment. Na ndio nawaambia, fungua YouTube na wewe una nini? Unakuja unasema yale yako kwa moyo, at least utayasema yakiwa mengi. Lakini ukicomment, una comment nini kidogo tu hivyo, labda unakuja unatusi tusi hapo hivyo kidogo tu, hata haieleweki. Lakini ukikuja una shout hapa hivi, at least kuna kueleweka. Na mimi nimesema sitaji mtu 2025, hata mimi nataka nijitaje mimi mwenyewe, juu unataja watu wana grow. Unataja watu wana grow, alafu wakigrow, wanamea pembe. So, na matanye kubwa. Hey, sasa kitu ninamaanisha ni hii. Yaani mtu ana cause tension the whole day. Umeenda kwa nini? Kwa live jioni, yani usiku. Unaenda kwa live usiku. Unaenda kitu inafanyika. Mnazima kamera. Mna cause tension. Uko na madirector, badala uambie, "I am okay, we are okay, and tuko kwa mission." Unaenda unanyamaza, unatuma message, unasema, "Kama sitaweza kusaidia mama ya fulani, mu make sure amepatikana na mu protect my brand." Hu, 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 hu. Mu protect my brand. Ni my blood ama ni my brand? Hey, hey. Alafu unajaribu kufikiwa na madirector wako ndio wapoe kwa roho, hauchukui simu, haujibu, unapea tension, inaitwa tension, you know, una cause tension kubwa sana. Mpaka watu wanaanza kusema, unajua abduction zimekuwa too much in Kenya, which is very true. Watu wanakuwa abducted so much there and there. Yani unapata mtu tu, yani alikuwa tu mzima, tena ndio amekuwa abducted. Yes, hizo vitu ziko. Na hiyo pia ni content, by the way. Ni vile bado sijapenda sana kuingia kwa mapolitics. So, una cause tension the whole day. Hauchukui simu ya director wako. Director wako wanaenda mpaka kuulizia, wanaambiwa alifuata mtu alikuwa na suti, eh? Alifuata mtu alikuwa na suti na gari. Na ule mtu alikuwa na suti alinini? Alienda na motorbike. Sasa hapo hivyo mpaka ina cause tension. Watu mpaka nini, nimeona blogger, which is okay. Nimesema content creating is real. Mtu anaweza make content from anything. Alafu wanasema ati nini, wengine walisema huyu na huyu ndio amenini, huyu anaweza kuwa behind this, huyu na huyu anaweza kuwa behind this. And then mnaanza mpaka kuspeculate kwa sababu mtu ameleta tension. Mi niliwaambia content creating is real. And when you are on the top, you want to be really on the top. Yes. Sasa, yani unaenda usiku wote. Unafika nini, mchana yote.
Hauongei na mtu tena, unatuma message ya kucause more tension. Ati kama sitakuwa safe, muprotect my brand. What is that? Sasa director, yani wanakuja pale na wao, hey, yeah, this director, oh. Hey, God give me director like that, oh. Hey, director like that, oh. God give me director like that, oh. Yeah, director like that, oh. Sitaji mtu, eh? Hey. Alafu wanapiga simu, wanapiga simu. Alafu rafiki yake wa karibu akapigiwa. Nyinyi ninawaambiaga, wacheni tu niwaambie ukweli. Niambieni, kutoka Nairobi, nyinyi mko hapo hivyo, kutoka Nairobi mpaka Migori, how many hours or how many minutes? Hiyo kitu nishauliza sana. Sasa umekuwa na mtu town, mko Nairobi, masaa ya saa 12 mpaka saa 1. Saa 4, wakati niliangalia saa yangu, wakati wanaongea pale kwa live, yani rafiki yake wa karibu anawaambia wenye nini, madirector, msiwe na wasiwasi, wako safe kabisa, wako safe kabisa. By the way, tumeongea na bosi wenyu saa 12, saa 1 hapo hivyo, na wako safe kabisa, na within some nini, atakupigia simu. Hey, kupiga simu, hey, niki? Niki inyuĩ? Mũrĩ sawa? Niĩ ndĩ sawa. Ndĩ Migori, niko Migori. Kwani Migori uko Nairobi, hata ukichukua gari yako upeleke gari yako, uko Nairobi saa 12, saa 1 hapo hivyo. Saa 4 already uko Migori. Kwani ni ndege? Si huyu mtu tulisikia alienda na nini? Alienda na gari na imecost 18,000. Gari imekunywa mafuta 18,000. And then unachukua, uko 2 hours, boom, uko Migori. Kuna watu hata niliangalia kwa comment waliuliza, kwani hata hawakuenda Migori wakati alisema, tulisikia the true friend wake, true friend wake wa karibu akisema, hapana, wako safe kabisa, msiwe na wasiwasi. Wako nini, nimekuwa na yeye saa 12, nimekuwa na yeye mchana mchana hivi, saa ngapi? Saa 12, saa 1 hivi. Si murudi hapo kwa video muone. Kwani mimi ninawaambia vitu za ukweli? Kama hamtaki kusikia, shauri yenu. Sasa kutoka Migori, naye kutoka Nairobi mpaka Migori saa 1, kutoka saa 1, saa 4, kwani unaenda na ndege? Juu ndege unaweza chukua hiyo nini, 1 hour. I think in 1 hour ama 15 minutes kutoka Nairobi. Sijai chukua ndege kwenda Migori, lakini ninajua watu ambao wanaenda huko na ndege kutoka Nairobi, na inaweza ukachukua 1.5 hours, something like that, ama tuseme hiyo 2 hours. Lakini huyu mtu alibeba gari, na gari ilimcost mafuta ya 18,000, 18K. Alafu anasema, niko mchafu, niko mchafu, nibebeni boxer, nibebeni matrosa na munibebee shati ya kubadilisha. We! Hii maneno, aish. Hii maneno ni kali. Na ndio nimewaambia kama hamjaelewa, hamtaielewa. Alafu immediately, like, kama nyinyi mafan, ambia mafan kama wanataka kuona kila kitu inaendelea, wanini, wa kutumia fare ukuje. And I thank you fans ambao walituma, mlifanya vizuri sana. Mnajua mimi ni mtu wa kucontribute sana, but sometime I need to check something very well. You know, the when I contribute, huwa nina contribute mpaka, naweza contribute mpaka nini maisha yangu. Eh? So, una nini uko pale, I mean like, unaenda na gari inatumia 18K. Alafu unataka director wako akuje. Then unataka huyo director wako apewe pesa tena na mafan.
Don't you say just once, director, yule akuje afanye ile ya maharusi na wewe kuja, wacha nitawasort, tawatumia pesa. Alafu ndendendende, mpigie yule mdada, sitaki kutaja mtu, mpigie yule mdada umwambie kama atapatikana kesho kwa nini, kwa mawedding, kwa maharusi. Mbona wewe usimpigie? Yaani mnataka kila kitu iende kwa hewa, kwa hewa ndio tujue there is something happening, there is something happening. Niliwaambia kama hauelewi hutaielewa. Kama hauelewi hautaielewa. Mbona uambie director apigie mtu ambaye umeajiri? Mbona wewe usipige direct? Mbona unatuma ujumbe sikienda sikimonyomonyoka hivi? Tuma direct. Are you coming tomorrow? Wacheni niwaambie nyinyi, fungueni YouTube. Kuna content. Content are there. A lot of content. Make content. Earn money. Make content, earn money. Yes. Wacheni kugojea ati nini, mtu fulani ataposti nini, ndio niende nikaangalia mtu fulani anasema nini ndio mkuje mtukane mtu fulani. Kuna content, eh? Na mimi ninawaambia kimbieni haraka haraka, fungua YouTube. Hii ni 2025. Msibebwe na msijibebe ujinga, eh? Content ziko, na mimi nawaambia 2025 ni kumake content na kuambia watu ukweli, na pia usinini, yani usiogope kumake any content, maanake YouTube kuna clout chasing iko huko nyingi sana. Clout chasing, kuna nini, kumake content, kuna comedies. Unajua kuna wakati mwingine ukiangalia comedy unajua ni comedy, hata utacheka tu kidogo. Lakini kuna hii ambaye unafungwa macho inaendelea, lakini wewe unabaki ukiwa emotional. Mnakuwa na nini, emotional mpaka mtu anashindwa kulala, tension inakuwa caused kwa sababu mtu anataka amake something very big. Na nyinyi mko hapo hivyo and unakaa, "Oh my God, oh my God, am I going to pray? Oh, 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 what is happening? What is happening? Oh, oh, what is happening? Oh, what is happening?" Eh? My dear, make content. It is there. Make content. Ni 2025. Earn your money. Earn your money. Earn your money. Eh? Anyway, siku njema, ni Monday bado na Warombo Top 2025. Hakuna kulala. Bye bye.